Leo mtazamaji, ni Ijumaa tarehe 5 mwezi ni wa 4 mwaka 1000, kwamba mzima na buheri wa afya popote pale unapoitazama runinga yako ya KBC Channel 1 kwenye mduara ndani ya Kudzacha. Jina langu ni Kasichana Masha, na kama kawaida inapofika huwa siko peke yangu, bali niko naye mama yetu na huwa tuko naye kaka mjomba hapa vua mawili matatu tu yale ambayo yanajiri pale katika jamii. Na siku ya leo tuko na hoja, lakini kwanza acha nimsalimie mama kwanza na kaka. Mama shikamoo.
Marhaba.
Kaka mjomba shikamoo.
Marhaba. Shukuru, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ehe, sasa hivi tuko katika harakati za mfungo wa Ramadhani.
Naam.
Tuambieni kunaendaje?
Unaona vile mimi nimekonda.
Na kuona baba yani kuungaunga mpaka yani kamwili kameanza kunywea.
Manake huu mfungo nilikuwa ngumu, lakini nashukuru kwa sababu mwisho wa siku imeniweka karibu sana na Mwenyezi Mungu.
Ala, saumu ngumu.
Na lakini tumebakia na siku chache sana tufungue.
Siku kama
Jumatano inshallah tukiona mwezi hivi basi.
inshallah. Naam. Ehe, mama na wewe pengine ni yapi ambayo umeweza kujifunza katika kipindi?
Nimejifunza mengi. Kwanza ile kutotia mwili nafasi nzuri wa kupumua na kuweza kujenga viungo ni moja, ni kama hapo vile tunaswali kwa muda mrefu mpaka usiku wa manane, ile ni kama pia exercise
Naam. Naam. Naam.
Mimi namshangaa kaka hapa huyu kusema anakonda juu hiyo hujakonda.
Kweli
Sasa ukipima madhara yoyote ndani ya mwili, roho yapiga vizuri, mishipa enda
alhamdulillah.
Mama, naona unaendelea kung'aa tu wewe.
vizuri.
Hoja kugusa kidata kidogo.
Au mazoea, mwili umezoea bwana, umezoea.
Mazoea. Naam, bila shaka. Sasa leo tuko na mada nyingine kaka mjomba.
Naam.
Hii sasa sijui wewe upande wako kama itabidi tuite wenzako aje kusaidia ama uko sawa halo ama tufanyeje? Sijui tuombe mwelekeze tuongezee mwanamume mwingine hapa ndani.
Nitapambana mwenyewe.
Leo mtazamaji, tunauliza, je, ni sawa kwa mke asiyekuwa na kazi mwisho wa mwezi? Je, ni sawa kwa mke asiyekuwa na kazi kulipwa na mumewe kila mwisho wa mwezi? Wenyewe wana yule house of akiwa pale nyumbani kila mwisho wa mwezi, je, yule mumewe anafaa amlipe? Kwa sababu mume jukumu lake ya familia yake ama kuhakikisha kwamba familia yake iko na kila kitu inachohitaji. Kwa hivyo kila mwisho wa mwezi yule baba atapeana hela ya matumizi pale nyumbani, hela ya chakula, lakini pia akumbuke kwamba mkewe anapaswa alipwe mshahara wake. Lakini mama, tuanze na swala hilo.
Mtu akisikia hiyo mada atatishika ya kuwa, lakini ni jambo la kawaida, maanake ule ni mtoto wa kike wewe. Wewe matumizi yote yale ya mke ndani ya nyumba inabidi wewe, hiyo ndio inakuja kuwa unamlipa mke wako, si anakudai tu umlipe kwa sababu ya mahitaji. Ukitaka ndoa yako idumu, mpatie mke wako nafasi yake na matumizi yake. Vipodozi, Abdalla ndiye poda leo, kesho kutwa mwambia, akwambia we pia unzidi. Akikutengezea timetable yako vizuri, akishanunua vyote vya nyumba amevinunua, alafu anakuambia hii ni sasa.
Naam.
Ile kuambia akiba, wewe mwenyewe ndio utajipanga ujue nitatumia mafuta aina gani, ipi. Mambo mengine yetu sio vitu vyako vya ndani vya kuvaa vya nini, wewe mwenyewe unapokosa kumpa ndio unamtuma atoke nje, manake akienda nje apate, naona unang'ara, lakini ngozi ina parara parara. Ya kutumia zawadi, akiletewa zawadi aletewa lotion nzuri anajipaka. Kwa hivyo sio kumlipa, tukitu mwingine ataichukua kivingine kinyuma, kama vile kaka hapa, lakini inastahili Matumizi yake ndio vyote vile avitamani, anaridhika, anajifanyia. Sio kusema kumlipa peke yake, pia kuna jambo hapa moja. Pesa za bwana ni za nani? Si zao wote wawili. Kwa hivyo ukimpa mke wako unaumia wapi? Uking'ara unaumia wapi? Ukimtengeza mke wako asiwe wa tamaa umeumia wapi? Saa kwa kumfanya aridhike, ukimtoa kule ulimtoa hukumleta aishi kuwa yeye ni kama mjakazi ama sema wengine, ama wewe unakuwa thamani yako ni duni kwa sababu umekuwa umemtoa pale, umemleta ajisikie ajinakinaki pia yeye mimi niko kwangu na vile niko kwangu nitalegezwa, nitabembelezwa, utafanywa vyote vizuri. Si atukilalamika ukimuona kasichana akilia kando kwa sababu akupiga na marashi moja wewe hujasikia. Sasa kila leo roho yako na hii sonono ndio huleta tatizo ndani ya nyumba. Vikombe viwili vikikaa jua lazima vigongane na uoshaji vyombo. Sasa naye mume vile akikutimizia kila kitu ankuosha mke wake. Ehe.
Kuna sema mama kwamba mume anapopeana hela za matumizi ni kwamba akishe kwamba anatenga kuweza kumpatia mkewe ya kushughulikia mahitaji yake binafsi.
Naam.
Na pia ukaweza kusema kwamba pia mume anapopeana ajifunze kuweka hela kidogo ili aweze kujihifadhi ama kujitumia ama kujisaidia mwenyewe katika mahitaji yake.
Kidogo mwenyewe.
Mwanamume amtenge ama ni yule mke zile atakazopewa tu za matumizi ya pale nyumbani ajisaidie kwanza.
Ay.
Nitarudi kaka Mambo, twende kwako.
Naam, nashukuru.
Unazungumzaje hili swala zima la kwamba mke lazima apewe mwisho wa mwezi, yule ambaye kwamba hana kazi ya kufanya?
Jambo la kwanza, mimi ningeomba ukanushe hilo kauli.
Naam. Kanushe kauli yangu. Ipi hiyo sasa?
Kanusha kabisa, maana yake najua wewe nakujua vizuri. Wewe ni baadhi ya wewe uko katika kikundi ya unaunga mkono wanawake ambao wanataka walipwe.
Walipwe. Mimi ukiniachisha kazi leo hii uniambie nikae nyumbani, kaka Mambo, unatarajia nini?
Kwa hiyo naam, kwa sana mnafanya.
Haya, tuambie kosa liko wapi?
Kosa liko wapi?
Jambo la kwanza tujue kwamba nini ndoa. Ndoa sio kitu ambacho sisi wenyewe binadamu tunaunda.
Naam.
Aliyetengeneza ni Mwenyezi Mungu aliye juu. Akatengeneza kuanzia wazazi wetu Adam na Eve. Eve, wajua kwa nini dhambi ilianza? Kwa sababu zile masharti na sheria aliweka Mwenyezi Mungu walienda kinyume. Ya mke awe msaidizi wangu, amemtoa kwa mbavu langu. Sasa kwa mfano niwe na wake wawili watatu,
Si ndio?
kwa ile kazi mnafanya makosa makubwa.
Nasi ukataka kuwa na wawili watatu, sasa kinachokushinda ni kipi?
Na wewe kilichokukimbiza uwe watatu ni wani?
Kabisa. Kabisa.
Ukushikiwa fimbo.
Dini ya Kiislamu inasema oeni wanne ndio mwisho, hapo ndio
Kuwatimizia wote wanne tena sawia.
Wote vile wanavyohitaji.
Sasa hapo mimi nitajihakikisha wanakula vizuri, wanavala vizuri, kila kitu iko sawa, watoto mambo ya kuwalipa hakuna hata siku moja Mungu amekubali mimi nikulipe pesa kwa shughuli unanifanyia, unanifulia mwanangu, unawalea. Hiyo ni jukumu kama ya mwanamke. Ndio manake ile jina inatoka inakuja kwamba nimedizi wangu mimi nina nguvu lipuka. Kike una nguvu ya kufanya vitu kwa vitu mimi siwezi, lakini nguvu lipuka mimi nayo ninayo, lakini hizo zingine siwezi kuweka pale ya kwamba wewe uwe msaidizi wangu zazi. Kazi ya Mwenyezi Mungu nzuri sana yote katika dini ya Kiislamu ama katika dini ya wanawake, basi mimi nitasema kwamba mimi si pastor, mimi si shekhe, lakini hamna. Mkitaka kuwa wa Japani na ukweli Japan wanalipa wanawake.
Ala. Na ni sawa.
Wewe Anapokea ni mke wako.
Ni mke wako.
Hiyo ni Japan.
Ehe.
Karibu maneno kabisa, kwa sababu ukianza hivi Mwenyezi Mungu na ukienda kinyume na Mwenyezi Mungu, mimi nakuwa mnaenda kusumbua mapasta, niombee ndoa yangu lege, mtaenda kusumbua hadi korogee mkorogo, niende nipatie huyu jamaa.
La.
Mumevuka ile weka Mwenyezi Mungu ya kwamba unisaidie,
Sikusaidiwa.
uchukue mimba. Hii ndio kazi Mungu amekupatia, univishe, kupa,
Yale mahitaji yangu madogo madogo itakuwaje?
sifai kukulipa, nikupatia pesa kwa mahaba. Mahaba. Sasa kwa maana kulipa kwa sheria ni mahaba.
Hakuna kwa mahaba.
Mimi niko na shilingi moja nakwambia, cha ure jamani, angalia machokodo, chukua shilingi moja hii nenda ununue pipi, hata kama ni kidogo.
Ngoja nikwambie, kila leo ngoja ni mke mwenye kuelewa, sio za mbele tukiongea. Tunatoa kulipwa ndio tutoe iwe fahamu, lakini unavomtunza mke wako. Na sasa wewe Abdalla, wacha nikwambie, watu tusipewe vitu vyetu vya kuvaa, dhahabu nini. Kwa nini? Na kwa nini Mungu anasema kila wakati una amani unampenda?
Naam.
Si
Sasa mama, mbona naizungumzia, niruhusu nikuulize na swali. Mke unaposema kwamba lazima kujinunulia vipodozi, aje kuvinunulia pengine shanga na vitu kama vile, na mume hata mpea yule mkewe zile pesa hapo, pengine kipindi fulani kwa mwezi ama kipindi fulani kwa mwezi, dukani twende ununue hiki, nunua hiki, nunua hiki, ama mpaka mtu apewe hela ndio ahisi imetoshea.
itoshi itoshi. Ngoja nikwambie, mtoto ukuavyo, si ni kweli?
Naam.
Mlea ndivyo atakuwa. Leo hii una wengi huku nje ndio zinavunja ndoa, sio?
Kweli kabisa.
Ukweli
Utoe hii matarajio mpaka anafanya kesi ama amekukosea, nzima inamrudia ule mtoto wake, umekosa futa kama Abdalla, manake ukitoka hawa watu wakaangalia ngozi wakashangaa. Mama Maliwaza vile niko hapa miaka kila leo ni sababu napewa vya matu
Miaka ambiwa iko kwenye uso bado mchanga.
hata iko magotini. Kwa nini tukienda tuko pamoja?
Naam.
Manake umenitimiza roho yangu, ukafanya roho yangu ikawa na tabasamu, pika pilau mpaka tule pilau. Hiyo umemweka ya chini, heri ungeoa muache. Bora mwanamke asiwe mfujaji.
Naam.
Sasa Abdalla, wengi tunakosa kuwapa pesa kwa sababu nyinyi mwafuja. Elewa, na nikaambia pia inarekebisha sauti kama mume wa nyumba. Sema nikitoa hii kwa sambamba,
Lakini mama, hiyo tabia ya ufujaji kweli mtu anaweza rekebisha? Yani amezoea anatumia hela vibaya kwa sababu hela.
inaweza inaweza tena ishwa vizuri, wakavaa mke wa fulani, mke wa Abdalla, kwani mume wake ndiye anamweka kawaida kutunza. Na kila siku mithana nyumba ilikuwa mchumba aje hiyo nyumba Abdalla.
inaanguka.
Kaka Abdalla, acha nikuulize, endapo kwa mfano mkeo anafanya kazi, umefurahisha mama sana. Endapo mkeo anafanya kazi sehemu fulani, alafu itokee nataka uache kazi, je, pindi unapo akae pale nyumbani, pengine unamwambia nataka ukae nyumbani yule Nataka ukae nyumbani ili uweze ku bora zaidi.
Njia nzuri.
Je, yule unapenda unapomwambia akae, wewe jukumu lako kwake litakuwa gani tena?
Gani?
Sana. Mimi naomba nikujibu kwa swali Nyere.
Naam.
Je, wajua matakwa ya Mwenyezi Mungu mume amlishe mwanamke. Mke wangu ukae nyumbani. Mimi ni sababu Mungu alisema kwamba nyinyi kazi yenu itakuwa kubeba mimba. Uchungu mtaona kwa dunia. Naye mimi nitatiririsha, nitatoa jasho niwalishe. Kwa kufa kupona usiku na mchana, nihakikishe kwamba nzuri watoto wako sawa. Hiyo ndio kazi ambapo wakati mimi natoka pale nje naenda kujituma, nabeba zege kule forodhani. Mungu anafurahi kwamba mimi natimiza yale andiko. Tumefika kwa nyumba nakwambia kwamba wewe pia nakwambia kwamba mimi nalipa nyumba, wewe hapo Mungu anakasirika. Mimi wewe utalipa nyumba. Tunagawa sasa kazi, haifai hata kidogo. Siku hizi ni hali maisha yamebadilika, kila kitu inaenda kwa tu.
Ikiwa nzito.
Sasa sasa ile kitu ambacho wangu, yani kwa mahaba tu na kuongelesha kwa mahaba, ni kuuza mboga hapo nje, uza mboga, hangaike huku nikabebe zege. Unaona, wakati nimekuja na shilingi kwa njia ya mahaba. Na ujue ya kwamba hawajui. Unaweza kupata mwanamke ambaye hata ama supermarket ama umfungulie nini ama wewe ni mratibu mzuri, angalia sababu gani ana hiyo neema ya kufanya. Kuna sehemu moja huyu mwanamke ako nayo, enda kazini, huyu mwanamke ni kama baraka kwako. Hiyo kazi zote ambapo anaweza kuwa anakuombea, anakufunika katika ungu, katika mawimbi ya shetani kupiga chini ya kukunyanyasa. Huyu mwanamke mume wangu, Mungu unamwona sasa ametoka, wallahi tena hata yeye anafanya kazi kwa sababu hata nitoka kwake anafanya kazi tu, asijaribu kuniambia ya kwamba mimi nimlipe, namlipa kama
Anafanya kazi, kulipa. Abdalla, mwajua nyinyi mpaka mwambie hivyo kwa sababu angalia tena hawa wenye kutoku zao katika mali wanachokipata wanapotea, wanakwenda.
Swali na kaka pia nataka ulijibu. Kuwa na hela ama anapokuwa yeye ndio kitega uchumi, je, yule mke huwa ako na uhuru wa zile pesa? Najua linakuwasha hilo, lakini wacha mama kwanza.
Na uhuru nazo, una uhuru kabisa. Unaona, tunasahau hela ndio inaletaga shida kabisa. Ukasikia tulioana leo, kesho tumeacha. Kila leo washikwa mkono, twende supermarket, tuka zombi hapo, aya, weka sukari una weka bizari kama Abdalla, si uweke basi nini umna, hiyo ni bajeti ya siku ingine. Kwa hiyo unaporomosha nyumba yako, mwache mtoto mungu chake. Ikizidi hata mpe zako akuvalisha, uwe ngangari kabisa, na akikuvalisha siku mke wangu, leo mambo si mazuri, mambo si mazuri vipi, akwambia hata usiwe na wasiwasi. Mwenye timamu akilini akajua yeye ni mke ngangari wa mkeka, sio mke mkeka, mama watoto, mke mama bwana,
Naam.
Atatulia, mlishe kwanza. Hii ujana wenyu wa usasa ndio mna wanakwenda kazini. Zamani ilikuwa hakuna hiyo.
Wewe ukifanya nini? Wacha hivyo Abdalla tuambia nasema, amesema hapa Waislamu wanaambua wa sheria oa wake wane, lakini
Asante, asante.
Mizie.
Hawana mikono.
hawajakataa ndio. Kesho niko na director,
Kwa hivyo kaka
kesho kuta niko na Owen atanua lotion.
itabidi awe na itabidi awe na msimamo. Mbona anapokuwa na wake wanne ati wana mikono, mbona lakini unapokuwa na mke mmoja yule ndo utake kaje.
Utaki akajitafutie. Kwa nini?
Tunasaidiana,
Sasa hao
saidiana.
Ngoja, hawa ndio waume kuoa kweli kabisa, kwa sababu Abdalla ukimwambia yangu hapa
naam. Kwa nini unasema hivyo mama?
Naam,
unapata atakufanya wewe uwe duni, kwa anakwambia mi mshahara wangu 20,000. Mama ukipiga mahesabu, kwa sababu hiyo wanasoma na sio soma ya ndani, hii 20,000 tuifanyeje itoshe? Kwa vile wamuonea mume wako huruma na hajakwambia nyingine ya juu, hizo ni zao za wale hawana wale hawana kirauni, wakiwa kulikoni wale wenye kirauni wakikushika utapelekwa kotini. Kotini wewe mama utie fahamu, ujue kando uingie kibetebete kila leo wewe kanga vaa kanga kiraka, Abdalla enda kufanya, Abdalla akae apike, angalie kwa sababu mwanamke yoyote anapenda kuvae vizuri, hata huyo wa kando.
Aka nyumbani
Tusidanganyane hapa, anawake bandia wa kwa sababu ajua huu nikimwachilia wa part time atapata mwingine. Kwa hivyo tena vilivyo, wengekuwa wana uwazi kabisa kufanya nyumba yako idumu na umlipe vile sasa iko umlipe, lakini kumtimizia mahitaji yake ya mezani yatachosha mume. Wewe slippers ya kuoga inakushambia pita huko nijie na pati pati za kuoga. Wewe mwanaume ukiambiwa na mke wako ndete pati pati, ukipita huko ndete pati. Abdalla tunakataa,
Lakini mama, kuna pia kauli mwanamke anapopewa uhuru wa pesa vibaya. Ngoja kwanza, usinijibu, zuia hapo. Kaka, nataka uniambie hili swala la uhuru wa hela. Mwanamume anapokuwa yuko, je, unadhani yule mkewe huwa yuko na uhuru wa zile hela za mumewe?
asante sana. Na mimi sitaki nikufiche kwa sababu hakuna giza. Mimi nitakwambia ukweli peupe.
Naam.
ni kweupe.
Kuna mke ambayo unaweza kufuga
Naam.
ni kunguru, uwezi atufanyeje?
Hafugiki nyumbani.
Mimi nakwambia ukweli.
Hata ufanye nini?
Sasa ndio maana yake mimi wanaume, kabla uoe usidanganywe na sura, usidanganywe na kulegezwa kwa, usidanganywe na kupindwa kwa shingo, usidanganywe na kurembua kwa macho,
Kabisa. Na umbo nambari 8.
Yeah.
umbo kama chupa, achana nazo. Angalia tabia yake. Nakwambia kwamba yeye kuna hizi zote, unaona, ambazo mimi nasema kwamba huyu ukimpatia wallahi ladina umeisha.
Kwa nini unasema hivyo?
Abdalla nakataa.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi sasa hivi ninavyoongea na wewe, kuna wanaume, ni mwanaume wakati anafanya kazi alienda akaoa chotara, alienda akaoa shingo refu kama twiga, akaweka kwa nyumba, na wakati kazi nakatika hivi chini, ndio sasa huyu mke anaanza kutoa makucha.
Naam. Mama kucha.
Unaona, wewe ulimpatia uhuru atawale kwa pesa yako.
Ya kwamba yeye sasa ukadhani ni mratibu mzuri, kwa sababu alikuwa anakulalia chini, anasema baba ana na sujudu wangu na nini, wacha sasa pesa ende chini. Amekuwa simba na kuambia kwamba hata kukula hukuli, mtoto wa watu na kama mimi amezeeka, unadhani kwamba ana miaka 100 apati chakula, nakwambia anateswa mama kwake, anakwambia sasa anaanza kutunga hadithi, huyu baba yangu alikuwa ananitesa, unaona hizi vitu zote nimemnunua mwenyewe mwenyewe huyu.
Mwataka wenyewe.
Nakwambia mzee analia machozi, machozi yanarudi ndani kama samaki kwa machozi yake. Mzee anatembea anatetemeka, mzee ana mbele wala nyuma, anasileleka kwa sababu alioa kunguru.
Lakini unaambiwa kwamba mwanamume anaposikiza ushauri wa mkewe siku zote hata waikosea.
Kwa hiyo sio alikuwa na pesa zake na nguvu zake, akampenda huyu mke, akamwambia mama, kichuna changu, malikia wangu. Akamwambia kwamba mimi napata mshahara kiasi hichi, mimi nina biashara mali fulani.
Naam, sadakta.
Mwana simba ni kunguru,
Kumbe mwanamke ni kunguru.
Hakuna kunguru.
anaramba kuramba, yeye hizi pesa atafuni, ana meza mzima mzima, anamumunya.
Kimeza.
Ananiambia maisha Ulaya, nakupenda.
Abdalla,
Mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli,
Mama, unazungumzaje swala zima kutumia pesa vibaya, hasa yule mwanamke ambaye hajatoka nje kwenda kutafuta zile hela?
wajua kwa nini wanatumia vibaya?
Kwa
Huyu tu akajificha nyuma ya kivuli.
kaka, nasema wanawake wengi ambao wanaruhusiwa kutumia hela za wanaume wao ni kunguru, kwa sababu wanakona tu.
Kataa, nakataa, nakataa nikiwa na jua naongea nini, nakataa kabisa. Mwanamke ule umeoa, mwanamke amekubali vile vile, amesema sio uende tu bebe, lakini ule mwanamke amevalia njuga ndoa yake, aseme nimempenda Abdalla, tuanguka na Abdalla. Naam, hata kwa marriage mkichukua ni aje? Hata kwa dini nasema nini? Mkionganishwa wenyu ni kifo.
ni kifo.
Kifo pekee.
Ndio.
Sawa Abdalla, usianze mapema kulia kidogo. Sasa ambapo akinini anapoolewa ule mweke uwazi. Wengi wale wanakuwa kunguru kwa sababu wanalala na wallet kina Abdalla usiguse, analala nayo. Kwa hivyo wewe siku ile utaiona imjaa. Kesho ya pili ukiangalia arusha akili yako ana nani? Ana mwingine.
Amina.
Utasaza hata sukari utakuwa
Tarudi hapo kwako tena mama, lakini niruhusu mtazamaji tuchukue pumziko fupi, usiende mbali. Natazama Mduara Maliwaza ndani ya Kudzacha.
Mtihani.
Maji, karibu tena, unaendelea kuitazama Mduara wa Maliwaza ndani ya Kudzacha. Tunajadiliana na swala zima la kwamba je, ni sawa kwa mume kumlipa mke hana kazi pale nyumbani? Je, ni sawa mumewe kuweza kumlipa kila mwisho wa mwezi aweze kumpatia? Anapopeana pesa za matumizi ya pale nyumbani, basi hakikishe kwamba mkewe hana kazi, akumbuke hilo kwamba mkewe hana kazi na ampa. Lakini acha nipitie rafa mbili tatu hivi, alafu tuendelee na mama hapa na kaka. Mwingine hapa anasema anaitwa Rawi, sema maswali kama haya yanafanya wanawake wanamea pembe sana, wanalipwaje? Reason why nowadays men are no longer respected. Women know their roles back to their yards without complaining. Why not them? Mimi siwezi mlipa.
Amina.
Joseph Jose. Na nguvu sana. Mwingine anasema aje sasa, kwani kazi yake ni gani? Pengine hapo pia kutufafanulia hapo. Je, jukumu la mwanamke pale nyumbani ni gani? Pengine kwa faida aweze kuelewa zaidi jukumu la mwanamke pale ni gani. Maanake pia tunapofanya haya majadiliano ama haya mtazamaji uweze kuelimika pia na uweze kurekebisha pale ambapo unaona umeweza kukosea, pia unaweza kurekebisha, manake mama yupo hapa na kaka mjomba. Panapokuwa na wazee wawili hapakoseki jambo bila shaka.
Paharibiki jambo.
Naam, nitakuja kwako nikuulize wake wengine kaka ameweza kuwataja kama makunguru ambao kwamba unapowapatia Wanaanza kuzitumia vibaya kwa sababu ni kwamba hajui kutafuta ile hela, kwa hivyo anaweza anza kuitumia ile hela vibaya. Lakini katika mazingira ya Kiafrika, kila msichana anapokuwa, kadri unavyokuwa mkubwa, unaishi ukikuwa na tamanio kwamba mimi siku moja nitatamani niolewe, familia yangu, siku moja nitataka niwe na niitwe mama watoto. Sasa kaka anaposema kwamba ende ako na maadili ambaye anajua matumizi mazuri ya fedha. Je, yule ambaye ameoa kunguru ambaye samahani, sio neno la kwamba tunatusi mtu, lakini tutumie hilo neno kwa ameoa kunguru, maji yashamwagika, hayazoleki, hatuwezi muacha, tutamrekebishaje mama?
Hapo ni mduara manake ni nini?
Hebu tufafanulie.
Maana mduara ni nyinyi mshaletana pa ile pete ukamvisha mwenzako kwenye kidole iko pale.
Naam.
Kwanza hiyo ni saini ya kuonesha huyu ana mume wake. Jukumu lako kila wakati mnatenga wakati wenu. Usifikiri wa timetable shuleni ndio watoto waelewe, wakiingia klasini wasipige makelele, wasichezecheze, wasimbana. Timetable ni kitu cha maana. Kaa jua, mimi kama Jumapili mume wangu hendi palipopote ana ile timetable. Kaeni chini na mume wako, mwambie mimi naona jambo hili jambo hili litakuwa sawa, na wewe uwe na uwazi na mimi ya kuniambia mke wangu napata kiwango iye, mimi nipambane na mambo ya nyumba, kwa sababu ofisi ya mtoto wa kike ofisi ya mwanaume ni kazi nje. Kwa hivyo wewe kama mke kazi, wewe umekuwa mke nyumba, lazima Abdalla akiwa pale ama Peter na nani Ali, wawe wanajua watakava vipi huyu mtoto wa kike awe mke. Sio kila siku na mtoto wa kike wewe ukichelewa unakuta watu hawajala, wapika saa 6 usiku. Kuna nyumba za pikwaga hata saa ile mwanaume anakuja usubuhi watoto walala. Hiyo unaharibu boma yako mwenyewe kwa sababu bado hajamwamini mke wake. Kwa hivyo mwamini mke wako. Kaeni chini mshauriane. Na unaona watu wengi wanaume wanakwepa hii mambo ya mduara, kukaa chini kifamilia. Tuleti. Na wakati wakikumbuka
Wakati mke pengine ameanza kukusanya virago, anasema mimi naenda.
asha si kuchukua tayari. Kwa hivyo wakati penzi litatoka kwako naone katika ile nyumba ana thamani, ila vile ndivyo sivyo, utamwachia mia, ukija kwambia ilikwisha, ndio sikupika.
Naam.
Utakaa pale uanze kumuuliza kwa nini mwanamke ni nani, anaambua nyumba ndio ofisi yake, atakupangia hesabu kwa kasichana, ndio nikaongeza, ndio ukapata hii chakula juu ya meza. Ukitaka kuwa na mke asiyokuwa na kazi, si malipo, unamtimizia mahitaji yake yote mke wako. Ehe, wewe umesema leo tukae chini tuambiane, wataka nini? Nataka matumizi ya watoto yangu, nataka mpaka matumizi yako kidogo. Kukiwa na dharura, mtoto pigie maofisini kazi, rudi nyumbani, nampeleka mtoto hospitali, anaanza kutibiwa, ndio nakupigia nikwambia sisi tuko hospitali, mtoto yuatibiwa. Lakini wewe mume gani wewe uko kazini, upigiwe simu ndani ya nyumba, ubebe mtoto umpeleke hospitali, ama mke wako usikie akimbilia karibu, Abdalla mwambie Oyen anisaidie ni anifikishe hospitali. Nafasi gani kwa mke wako ambapo atakupelekea mtoto hospitali alipe, hata kama wewe utakuja umpi mke fungo lake, ajipange mwenyewe. Kosa kama lile likitokea, ukimkosoa ndio tunakosa wanawake. Lakini usipompeleka na utaratibu wa kuwa anajiweza kimahitaji ya nyumba, mke kunguru. Leo hii mimi kasichana wamwona Abdalla kila leo enda kazini, Waona pia mume mwingine wa nyumba ile yuenda kazini, wewe unakwenda kubisha mlango, naomba chumvi. Kuomba wanafanya wanawake wanaomba chumvi. Ani, kama una tomato basi umepikia nipe moja. Ndani ya nyumba, oh, nimepika mchele ukapungua kidogo, hebu nipe kota. Siku ile mume wangu atafanya shopping nita
Chumvi sio kitu cha kuomba.
kwa
Zamani tulikuwa tukienda tu kwa jirani, unaomba chumvi kama kawaida tu,
lini? Si wakati huu wewe.
lakini mbona mambo yabadilike mno?
Wacha nikwambie kasichana, unaona hata hizi lifti nini nini, kacheka tu na mji wa besti yangu.
Naam.
Mfikishe mama hapo Mbwage, mfikishe mama hapo Mbwage. Na saa kibwaga vyote ndio hasara. Ukija ndani ya nyumba kuta mwingine mweupe kuliko mwingine, ukiuliza si yake, makosa yako yako, mridhishe, mwambie nina shilingi 10, yetu ni baskili, ni motorbike. Kwa hivyo turidhikiane, wewe ubebwe na motorbike hii yangu utosheke. Anaficha saa ingine ana gari, hata mke hajapanda. Unajua kuna wanaume wenye magari na wake zao hawajapanda hizo
Hawajui hata kupeleka hiyo gari.
gari, hiyo gari accident inatokea, mwenyewe mgonjwa, mwenye gari hujui utaanzia wapi ndio waingie huko. Beni yuko wapi? Beni Eva okava utwaye Abdalla hospitali. Hiyo umeleta farakuto ndani ya mareji yako. No, jipange. Ndio unaambiwa mduara ni kitu muhimu.
Kweli kabisa.
Unaona mpaka watu wengine wana copy media mduara, maanake mwenye kuleta director wangu nampa 100 of 100.
Asante sana mama.
Mduara ni kitu muhimu kwa watoto, kwa jamii. Ujaona ukawa mama mzuri, umemtelekeza mke wako, wampa vyote hivyo. Angalia vizuri sana. Alafu kutokee tu rafiki anze kumsumbua watoto wenyewe watamshtaki mama yao kwa baba yao, na ni mama yao mzazi.
Naam.
Ambia baba, mama mwingine akija hapa mama huenda. Why? Kwa sababu wanaona baba ametimiza majukumu. Unapata watoto pia wanamsimamia. Watoto wangapi wanarudisha mababa zao, wakarudisha marriage ndani, waambia we baba kuna makosa. Unajua dunia sasa si ile yetu, huwezi mzungumzia babako, si huwezi mzungumzia mama wa sasa kabisa. Anakuambia baba, sasa kama wewe umpi mama pesa, unangoja sisi tule Mulikula nini? Mama alienda kwa jirani akaekewa chakula, ama jirani ametuwekea chakula. Wewe mwenyewe unaharibu marriage yako kwa sababu huna uwazi ule wa kumridhisha mke wako na fungo lile unapata katika mshahara wako, na unajua hana, na unajua hawezi kwenda kwao, na ambapo akienda kwao akisaidiwa pia hakuna heshima kwa mume wako, heshima itakuwa duni.
Atakuwa ametangaza aibu ya nyumbani.
Aibu zake, na kila leo ni stara.
Naam, ni kweli
Aibu ya mume wako unaijua wewe, na mume wako anakujua wewe.
kweli kabisa.
Abdalla kwa sababu hataki kugawa, kwa sababu atakosa za mpango wa kando.
Naam, kaka Abdalla, acha nikuulize hili swali. Je, ni unadhani ni jukumu la mzazi ama mama wa Kiafrika kuweza kufunza mtoto wake wa kike maswala ya matumizi ya fedha kabla kuolewa? Na unadhani kwamba hili linafanyika, na kama halifanyiki, unadhani wazazi wanafaa warekebishe wapi?
Bila shaka kuna msemo inasema kwamba bendera hufuata upepo, maji hufuata mkondo, samaki mkunje angali mbichi.
Angali mbichi.
Sasa wewe
Na usimchunguze kuku, utamla.
utamla. Sasa Mungu akikujalia na watoto, wakati ambapo unaona kwamba kwa mfano mie mwenyewe mwanangu kuna kiwango akifika, nikiwacha viatu hapo, yeye pia anavaa, na ako na miaka 2 anavaa viatu vyangu. Sasa wewe unaona kwamba mtoto anacheza nini na nini, hiyo huwa ni kitu inatendeka kiroho, ya kwamba Mungu anakuonyesha bwana, yeye fanya halahala, huyu anachukua mahala pako. Kwa hiyo jipange. Kujipanga ni kivipi? Anza kumfunza huyu mtoto ya kwamba wewe mwanaume nitakana ukae hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, kana yeye. Kama ni mtoto wa kike utaona kwamba yeye anacheza mchezo wa kalongolongo, mara amenunuliwa doli, anamsonga, anambeba kama mtoto, mama lala, mama.
Hii ya kwamba wewe unaona kwamba mtoto anacheza kitoto kitoto, la la la, hiyo ni kitu cha kiroho. Mungu anakuonyesha kwamba jamani, huyu msichana, huyu mtoto wa kike mfunze yale njia maadili ya kimama ambapo anachukua mahala pako. Sasa wewe utakuwa umeishi wa nguvu, yeye atavaa ile nguo yako, je, atakuwa vipi? Kwa hiyo nitakana wakati ambapo huyu mtoto ni mchanga, wakati unaenda kununua, hata wakati unaenda kufanya shopping, mshike mkono, nunua. Mama, hii ni kuharibu, mama, hii ni nzuri. Unamweka kwa akili, mtoto mdogo asahau, inakolea ndani ya akili yake, ambapo sasa anajua ya kwamba nitaharibu pesa, mbona ninunue buffalo na huku tena jamani kuna mandazi, huku tena kuna biriani, huku tena kuna muhogo. Unaona jamani, tutumie ambaye kitu ambacho kiko. Wajua kwa nini nchi zingine zinaendelea? Kwa sababu kuna kitu inaitwa kwamba kuwekeza ama kuweka hela, kusave kwa lugha ya King'eng'e. Mtoto anafunza akiwa mchanga kwamba save, don't misuse money. Sasa wakati akisave itakuja kumsaidia kwa maisha yake ya baadaye. Wakati ambapo amekuwa anaona kwamba amefunzwa katika hiyo hali, amwanzie mama, ununua mkoba mdogo ule, mama weka shilingi hapa pa. Ikiwa nyingi wewe bomoa, mwambie mama, hii ni pesa yako, tunaenda kununulia nguo, tunaenda kununulia viatu. Unaona? Yeye kwa tumeweka, inaingia kwa akili yake, anasema ah, sasa badala ya kwenda kununua pipi nitakuwa nikiweka, atakuja mwenyewe, mama yangu amenipatia hii niweke, nitakuja kufanya nini? Huyu mtoto unamfundisha kazi nzuri sana, atakuwa mratibu mzuri kama mama yake ni mratibu. Maanake tunaamini ya kwamba katika nyumba mratibu mzuri ni mama, si baba. Mimi nikienda kwa supermarket nanunua hadi omena kwa supermarket. Mke anakuambia kwamba mbona ununua omena kwa supermarket? Mkebe moja hapa ni pesa ngapi? Na kule kwa supermarket pesa ngapi?
Ama unanunua tomato kwa supermarket.
Kwa supermarket. Unaona?
Hapo
Naam.
Unaona?
umekuja kwa mjadala vizuri.
Sisi tumezaliwa hivyo.
Wanawake pia ni hivyo hivyo kama watoto.
Kama ni kununua sukari, mimi nanunua sukari gunia moja, nanunua, nimepata pesa nasema wacha nikafanya shopping, sukari gunia moja, mtele gunia moja, kila kitu nini ya kupika nanunua ile kubwa, na unga nanunua bandili kadhaa, nasema kwamba mimi nataka kukaa muda mrefu.
Ehe.
Mke atakuja kwambia mume wangu umeharibu pesa hii, ungenunua kiasi hichi, pesa zingine tufanyie kazi fulani. Huyo ni mke mzuri, huyo sio kunguru. Sasa hapo ukimfunza mtoto atakuwa akijua kwamba inafaa tutumie pesa kiasi hichi na tuweke kwa mahitaji ya baadaye, na tukiwekeza itakuja kutusaidia wakati ambapo hatuna hela. Anapozidi kukua akiwa katika kidato cha kwanza na nini, sasa unampatia mafunzo sasa ya uratibu mzuri sana, anakuja kujua ya kwamba hii pesa ambayo nimeweka, wengine hata wanawekeza hadi anajilipia karo ya shule mwenyewe.
Naam.
Sasa kwamba ameamuka tu hivi mara moja na kujilipia. La, aliona mama yake akiwa mtu wa kutumia pesa vizuri na kamfunza. Yeye mwenyewe atakwambia, "Hey mama, semester ya this time usinilipie, mwenyewe nitajilipia." Hata anakuja na kwambia nimeshajilipia. Mama, mimi nataka kwenda mahali fulani. Ah, mimi nalipa. Mama, nyumba nalipa wakati huu mimi nawalipia nyumba. Umetoa wapi pesa? Mama, mimi nilikuwa nikiwekeza, mama nilikuwa nikifanya kazi za sulubu, alafu naekeza ndizo hizi.
Lakini unadhani wazazi wa siku hizi wanafunza watoto wao hivyo?
Kunao ambao wanafunza, siwezi kusema kwamba wote hawafunzi.
Wote ni wabaya nao
Kunao wale wanafunza, lakini wazazi wengi kwa wakati huu wamepotoka.
Naam.
Wazazi wengi wanakwepa. Kwanza kuna wazazi wa kike hataki kuitwa mama, mwanzo atakwambia nani mama? Aya, wanaume pia kumwita mzee, kwamba nani mzee? Wazee wako nyumbani, unaona hawataki.
kwa sababu amwekezi. Yes, amekuja kwa mada vizuri kabisa, amesharuka iko pande yetu. The way vile unaekeza huyo mtoto kumwonesha weka hivi, weka hivi, ndio pia we mke wako atakuonesha unavyompa, atakuonesha mme wangu, tuwekeze hivi, tuwekeze hivi, tuwekeze hivi, kesho tutakuwa na gari, kesho kutwa tutakuwa na nyumba yetu, tuache kulipa rent. Kwa hivyo wewe umeruka
Naam.
Kwa mke mzuri, kwa mke mzuri.
hivyo.
Ndio maana nilisema kwamba kuna wanawake wawili wa aina mbili, unaona eh.
Naam. Wa aina mbili. Ndio mama, ndio pasa mama nikakwambia hebu tuelezee mwanamke kunguru tunambadilisha vipi?
Sasa kunguru unapata kwamba anakwambia mume wangu, unajua hatujalipa nyumba, na hii nyumba unakaa ni yake,
Anabadilika.
Naam.
amekuficha, hajakwambia kwamba mume wangu hii nyumba ni yangu. Unaona, huyo ni kunguru. Kunguru utapata kwamba kwao akona shamba kubwa, yeye hako hapa kindoa, yeye ana roho ile ya kuolewa, yeye ana roho ya kujitawala, yeye ni slay queen, yeye ni kunguru.
Naam.
Mara kidogo atatafuta kosa kidogo hivyo, wakati ashagundua kwamba mume wangu ameanza kuishiwa, atakutafutia kosa kidogo.
Naam.
Unapata mwanamke mwenyewe anatafuta talaka.
Tangu lini mwanamke akatafuta talaka? Talaka nakupa mie ama wewe unanipa? Mwanaume ajue mimi sijui kuacha, mimi najua kupenda, lakini sasa wewe unalazimisha nikuache.
Kwa sababu makosa, ngoja nikwambie Abdalla, kwa sababu ya kutowekeza
Naam. Sikutowekeza, nimeua kunguru.
ngoja nikwambie, hakuna mtu perfect.
I know.
Hata watoto wanatolewa kwa madawa kulevya, wanakuwa watoto bora.
Kabisa hiyo iko.
Kwa nini? Wazazi wakiwafundisha wawasukumi nje, wanawafundisha wakiwarudisha ndani. Huu mtoto wa kike umempata ni kunguru, hajui, si ndio? Mfunze wewe, kaeni kwenye mduara.
Mama yangu.
Yes, kwa nini ulimuoa?
Ngoja, kwani kaka kuna ubaya?
Hakuna ubaya, mke wako
Nakuuliza, samaki kikauka, ukijaribu kuikunja itakuwaje?
hakuna, hakuna.
Itakatika, itakatika, itavunjika vunjika, lakini
Hata usimwambie kukatika.
ngoja, bado sitabaki samaki.
Kuna kitu naweza nikavumilia. Mimi naweza kuvumilia maumbile.
Naam.
Mungu akikuumba chongo nilikupenda na hicho chongo chako nakupenda tu.
Ni kweli.
Unaona? Hiyo hamna tatizo. Lakini tabia, kuvumilia tabia, mimi siwezi.
Lakini tabia inarekebishika.
Itafika mahali sitaki kitu kimoja.
Tabia inarekebishika.
Mimi sitaki ifike mahali sasa tunaanza kuimbiana kwa nyumba. Si mimi mama, si mimi owe. Si mimi mama, si mimi. Tabu zote zaletwa na wewe.
Kwa sababu sasa ngoja nikwambie, mke ukimuoa yuko chini ya nani?
Wewe pia unalaumu.
Ya mume.
Ako chini yangu.
Sisi tuko shingo, nyinyi mko kichwa.
Sisi tuko chini yao.
Kwa hivyo kwa nini mimi niharibu? Na najua nataka kuolewa. Wacha Abdalla nikwambie kitu kimoja. Na hao wamama ubaya wao wanadidimizwa na wanaume kama kina Abdalla. Hawatumi message, hawatoi ushauri wao wa kujitetea, wananyamaza. Ambapo wanaume ukiona wanajitetea na wanawalaumu, ndio wanazidi kuwa duni. Nyinyi wanawake kule jiteteeni, tumeni message, semeni wanaume wawaekeze, wawalipe. Nyinyi mnatoa jasho, munazaa, munakosa kulala, munakwenda hospitali kutibiwa, unalala kwenye stool, mwanaume analalia kitanda. Ana hata habari. Kwa hivyo jitetee haki yako ile kwa mwanaume, mwambie hii pesa unaweka ndani ya nyumba haitoshi kuwekeza. Mimi umenioa, nataka tuwe na nyumba nzuri, nataka sio hiyo akuuliza na hii nyumba nzuri, mwambie akupanga. Kila tarehe moja ushagongewa mlango. Kodi ikichelewa, hawa tumealika siri yetu yote nje. Watoto sengine wafukuzwe kwa sababu ya kitabu, tukungoje mpaka we urudi. Ekeza kwa mke wako, mlipe mke wako halali yake, atulie, mlipe kabisa.
Hapo wakulipotoka.
Yes. Na kama wewe hutaweza, ndiye anakuwa kunguru. Manake mimi Abdalla sitaomba chumvi, nitukano wanawake wanikalie kwa vibaraza, nitakwenda kutafuta wa kutafuta anunue chumvi.
Naam.
Na ikija chumvi yezi sema Abdalla nione mimi sikundiwa na Abdalla.
Mama, kwa sababu ya pia muda unazidi kuyoyoma kwa haraka, ili tusiache haya maswali nje. Ni mwanamke ambaye hana kazi, hana kazi nyingine ya nje, yuko tu pale nyumbani, housewife, full time housewife, majukumu yake ni gani?
Na yeyote nyumbani. Yeah. Ndio anaitwa kufuli ya nyumba. Majukumu ni yale yale. Tena yeye ni bora zaidi kuliko kwenda kazi. Wa kwenda kazi, japo kuna vitu vingi ndani ya nyumba siku hizi za mashini wapika nazo. Nguo itafuliwa na mfanyikazi ya mume wako, itakate sitakate. Shati nyeupe imewekwa na nyeusi. Kesho akivaa akichekelewa, mbwa director leo mbona pande moja imekuwa ni style, ni fashion. Unajua kwa nini? Kwa sababu hataki kujianika nje. Wale wanawake ambao wanakaa ndani ya nyumba kabisa, kufuli, wanaitwa kufulia nyumba, hawatoki kwa ile nyumba. Wewe utakwenda umwache, wewe urudi uje ufungue kufuli, wamkuta pale pale. Kwa hivyo ekezeni kwa wanawake, sio kuwalipa, yani ni tunu, watu wapewe tunu, wajisikie wako na uhuru. Mume wangu aniacha ndani ya nyumba, napiga kelele na watoto nini, wacha tule vizuri, sio kumpangia mtoto wa kike ati leo twalasima, kesho twalasima. Mwachie uhuru wake wa ndani ya nyumba. Nyumba ni ofisi yake. Akitaka leo kupika kuku apike. Sasa shida ikitokea ndio utamwambia ni wewe, pesa mimi nakupa ufanyia nini? Pale hata yeye, hata watoto wake watamlaumu, hata familia yake itamlaumu, hata yeye ukimtupa nje atakwenda pale pengine, atatia fahamu, atajuta. Mimi nilikuwa napewa kila kitu, nimejitoa mwenyewe kwa nyumba yangu. Pewa, ekeza. Hakuna mwanamke mzuri kama mwanamke ule ameamini kuwa mke ndani ya nyumba.
Anaekeza. Hata wewe mwanaume unaweza muua kwa sababu tamza hii pesa yote unatoa wapi? Kila leo anamuonea mume wake huruma. Kila leo ukiacha 100 unapata katika 120 ameweka mahali. Atabambanya mchuzi utakuwa mtamu, kama ni kitunguu sumu kizima atatia nusu hivyo kidogo kidogo, yani ana budget kidogo, kibaki aekeze. Si Abdalla akiwa mgonjwa sasa twenda nyumbani tuanza SMS. Oh, sijui nifanyeni, mpaka afanyiwa mchango na ulikuwa na mke ndani ya nyumba.
Toba.
Ni nini ingine? Ukija bibi akiuzwa, kwa nini mwafanya hivi? Mpaka watu wa familia wanaingilia nyumba zenyu kuwachangia, sijui mpigie kakangu simu akupe 2,000. We mbona ukumpa mke wako achange ajiwekee 2,000 ziwe ndani ya nyumba? Unakwenda ule mtoto wa kike anatukanwa, muache ajijui, achungi nyumba yake, alei kwake vizuri, angalia watoto labda wanavaa patipati. Una ruhusa hata kusema nunua kitu kizuri, nunua sabuni nzuri, nunua marashi mazuri, huna. Wewe ni wewe tu uende mwenyewe kufanya shopping. Wewe ni mke, wewe ni mume, fanya kazi ya mume, naye mke afanye kazi yake ndani ya nyumba, awe na tunu.
Asante sana mama. Naam, shukran. Tukija kwako kaka, tukiwa tunamalizia, wewe kama mwanamume unatarajia nini kutoka kwa yule mke ambaye hana kazi nyingine ya nje, kazi yake tu ni kuwa mke, yuko tu pale nyumbani?
Naam. Naam. Jambo la kwanza ni kumtii Mwenyezi Mungu, awe mcha Mungu. Jambo la pili, mimi mwenyewe kama mmewe anitunze, aniombee.
Naam.
Kunitunza imefunika zote, jinsi alivyosema mama, manake sioni kama kuna tofauti sana.
Kuna tofauti.
Kupika, kunifulia nguo, kuchunga watoto wetu, manake hawa ndio watachukua nafasi zetu wakati tutakuwa tumetoka duniani, ndio kizazi
Naam. Naam.
Ama wako wakawalea
kilelee.
Naam.
Cha msingi vile vile awe mwanamke ambaye anajitenga na kikundi. Mwanamke kama hana kazi ya kufanya, utapata kwamba pale katika mahali anakoishi anachukua na marafiki ambao unajua wanawake wanapenda kusikia sana kutoka kwa wenzao. Sasa atanunua tabia ambaye haifai, ataiga, ataichukua, aweke kwa akili yake, ambapo ni makosa sana, atachanganya na zetu, ambapo inaweza ikafanya ndoa izorote. Awe mwanamke kuwa na msimamo. Ndoa ni ya watu wawili, mimi na yeye. Kukaa kwa nyumba si ulemavu, kukaa kwa nyumba ni baraka vile vile, maanake ako pale namuona. Asimame kidete na ndoa yetu, asimame kidete, yeye ni mratibu mzuri, ajue ya kwamba hii ni nyumba yangu, nisimame nayo.
na pesa.
Chochote kutoka nje, pesa nampa kama kawaida. Pesa nampa lazima.
Hapo umekuja vizuri.
Wajua kumpatia pesa seti, nilisema kwamba nampatia kwa mahaba, kwa mahaba.
Ni kijambo baya. Kwa mahaba. Kwa sababu ya yale ambayo anakufanyia pale
Tunu yake
Ananifanyia nam.
nyumbani. Naam.
Yeye pia anachangia upande wa kazi nachofanya.
unamlipa.
Bila kunipatia amani siwezi nikaendelea na kazi.
Kweli.
Good.
Hiyo amani ananipatia inafanya mimi napata nguvu ya kufanya kazi na kutembea kama mwanamume.
Bila shaka. Naam.
Nikija namuona, nisimuone kana kwamba ni mwanamke wa nyumbani, nimuone kama malkia wangu, nimuone kama yeye ni doli ya kwangu, ana machokodo, mtoto namsifu,
Unaichezea.
Bila shaka.
nampenda. Inatakana hivyo na ndoa inazidi kuendelea.
Naam.
Na yeye aniombee, nishikilie, azidi kuona kwamba uratibu wake katika nyumba izidi kufanikiwa.
Haya, shukran sana jamani, sijui ni muda ni mchache ama ni mada ndo ni tamu mno, lakini acha ni pia mimi niseme kwamba kama kaka ulivyosema kwamba mwanamke unapomtii mume wako bila shaka, ama unapompatia mume wako amani na furaha pale nyumbani, basi si malipo, lakini hela utazipata.
Zitakuja yenyewe, tiririka.
Zitakuja zenye zitatiririka.
Hata si mtu zatiririka.
Shukran sana mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi Ijumaa ya siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024. Hii imekuwa Mduara Maliwaza, nimekuwa naye Mama Maliwaza, nimekuwa naye kaka Abdalla Mambo, na jina langu ni Kasichana Mwasha. Tukutane tena Ijumaa ijayo panapo majaliwa, lakini kutoka kwangu na kutakia Ijumaa njema.